Kumbuka safari, safari.
Kwa majina anaitwa Leonard Baltazar Rusomyo. Ni kijana wa Kitanzania. Kuhusu siku ya leo, ni siku ambayo nimekuwa nikaisubiria kwa hamu kubwa sana. Kwa hiyo najisikia vizuri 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 sana. Kwanza nilifanya matukio ambayo sikuwahi kuyafikiria kama ningeweza kuyafanya katika ulimwengu huu, kwa sababu ile appointment nilijikuta kila nguo ninayoivaa naona kama vile hainifiti. Mpaka kipindi natoka nyumbani, nguo ambayo nilizivaa nilipofika njiani nikazibadilisha, nikanunua nguo mpya, ndio nikaenda kukutana naye. Kwa hiyo nilikutana na mtu ambaye kiukweli nikajikuta kama tayari maisha yangu yamepata ufunguo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukutana na Bi Grace, na nashukuru pia kufikia siku ya leo ambapo sasa ule ufunguo unaenda kuanza kufanya kazi katika maisha yangu. Grace ni mtu wa kipekee sana ambaye ukisema uhesabu watu kama Grace katika dunia hii basi utampata Grace mwenyewe pia. Ni mzuri, ana roho nzuri, lakini pia ni mshauri mzuri. Tukimuongezea kingine, anajua Kiingereza sana. Kwa hiyo mimi kwangu Grace naomba apokee maua yake. Ni mtu mzuri na ni mtu wa muhimu kwangu, na namshukuru Mungu kwamba nimepata mtu ambaye ni sahihi kwangu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo wanasema akampata wa kufanana naye. Kwa hiyo Grace ni mtu ambaye ana mwanya mzuri sana ambao naupenda sana. Kwa hiyo kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo navipenda kutoka kwa Grace, lakini kwa kuvitaja naomba niseme kwanza kiujumla vyote alivyonavyo kwangu mimi ninavipenda. Ukijumlisha na mwanya napenda sana, lakini pia ukiangalia na roho yake, ni mtu anajituma, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Kwa hiyo Grace ni mtu wa muhimu sana na ana vitu vingi sana ambavyo mimi kwangu ninavipenda. Kiukweli kuna matukio kadha wa kadha ambayo siwezi kuyasahau kuhusu Bi Grace. Kwanza nikikumbuka siku ya kwanza nimekutana naye, aliniomba nimsindikize Kariakoo, alikuwa ameenda kulipa ada ya chuo. Tulifanikiwa akalipa ada, lakini wakati anarudi basi kiatu chake kiliharibika, lakini mimi nikajitolea nikamnunulia kiatu kipya yeye bila kujua. Nakumbuka hapo tulikuwa bado ni marafiki, hatujaanza mahusiano, lakini mimi tayari nilikuwa nishaanza kumpenda. Baadaye wakati tunatoka, yeye akaninunulia t-shirt, mimi nikajua hapa si tayari na mimi nimeshapendwa, lakini la hasha, haikuwa hivyo. Niliendelea kumfuatilia zaidi ya miezi 6, jibu lake ikiwa ni hapana, mpaka nikataka kukata tamaa, lakini mwisho wa siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alimfunulia na akaweza kunikubalia. Kingine hiki nacho pia kilimuongezea credit. Mimi nilikuwa nimepata boom kwa vipesa vidogo vidogo vya kununua mbuzi choma. Vilikuwa hapo bwana. Sasa nikamtoa out tukale mbuzi choma, nikaagiza portion ya 5,000. Yeye akasema no, tunatumia hela vibaya. Kwa nini tusichukue wali nyama wa 2,500 alafu tukala wote sahani moja? Nikasema wewe si ndio mke? Kwa hiyo kwa kufikia siku hii ndoto zangu naona zimetimia, na naomba ombi langu niliweka kwa Mwenyezi Mungu kabisa tuweze kufikia malengo yetu. Tuna malengo mengi kiukweli, kama nilivyokuja kumtaja kwamba ni binti ambaye ana mawazo chanya na ana mawazo mazuri sana. Kwa hiyo kwa malengo ambayo tuko nayo, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mbali na tutaweza kuyatimiza.
Kwa majina naitwa Grace Novatus. Namshukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo. Kiukweli na furaha kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu. Basi, ni mtu ambaye hajui kukasirika sana, ni mtu anayependa masiara, Kwa hiyo kwangu mimi ni zaidi ya rafiki.
Many beats on the beat. I know this might sound crazy to question how much you care about me or how much you love me. In my darkest hours, will you cry with me? Or will you be the first one to crucify me? When everybody leaves, will you stay to comfort me? Or will you be on the first line to confront me? Hey, curiosity's taking a toll of me, pushing me to
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa. Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.